Madereva pamoja na abiria leo wamehisi joto la utekelezaji wa sheria mpya za trafiki kama ilivyoagizwa na Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai. Mutyambai aliamuru kuondolewa kwa vizuizi vyote vya maafisa wa trafiki nchini. Vilevile aliagiza kuwepo kwa vizuizi vya trafiki vilivyoidhinishwa na wakuu wa polisi katika mikoa, katika kaunti mbalimbali ambavyo vinavyojumuisha washikadau mbalimbali wa usalama wa barabarani ikiwemo NTSA, afisi ya DPP pamoja na korti za kuhamahama. Waliokamatwa kwa kukiuka sheria za trafiki walisomewa mashtaka yao katika mahakama hizo. Walioshindwa kulipa faini walipelekwa gerezani, nayo magari ambayo yasiyostahili kuwa njiani yakinyang'anywa nambari za usajili.
Kutokana na ilani mpya iliyotolewa na Inspekta wa polisi Hilary Mutyambai katika juma lililopita kwamba maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakilinda usalama barabarani waweze kuondoa vile vizuizi, na sasa jukumu limepewa wale makomanda wa polisi katika maeneo mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika kuhakikisha usalama barabarani wanafuata sheria za polisi. Maana imeonekana katika siku za hivi karibuni wengi wa maafisa wa trafiki wamekuwa wakiweka vizuizi ambavyo wamekuwa wakivitumia labda kuweza kujinufaisha kibinafsi. Kwa hivyo tangu ilani ile ilipotolewa na Hilary Mutyambai, hatua zimeanza kuchukuliwa katika eneo la magharibi. Tayari wameanza kubadilisha jinsi shughuli zimekuwa zikiendeshwa katika eneo la magharibi, hasa katika kaunti ya Kakamega. Sasa kuna vituo maalum ambavyo vimeweza kutolewa rasmi na yule komanda wa polisi katika eneo hili. Kumbuka katika vituo hivi panahusika baadhi ya wale washikadau katika sekta ya usalama barabarani. Ukipatikana na kosa la kuendesha gari labda bila ya leseni ama gari lako likiwa na tatizo lolote, haukamatwi wala haupelekwi katika kituo cha polisi, bali unashtakiwa pale pale. Kuna koti ndogo ambayo ni ile koti ambayo tunaita ya kuzunguka zunguka, unaweza kusomewa mashtaka yako, na pia ikiwa ni faini unaweza kupigwa pale pale, na ikiwa sasa itakubidi kuweza kupelekwa katika kituo cha polisi, basi unaweza kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo kile ambacho kimefanyika ni ujio mpya wa sheria za barabarani, ambapo sasa haitahitajika kuwa na wale maafisa wa polisi wa barabarani, bali watakuwa pale tu kuhakikisha kwamba ikiwa unakosa unakamatwa, ikiwa una mashtaka unasomewa papo hapo, na ikiwa ni faini unapigwa pia pale pale, ili kuhakikisha kwamba wanaleta ule usawa na uwazi katika sheria za barabarani. Maanake wengi wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba maafisa wa trafiki wamekuwa wanatumia vile vizuizi kuweza kupata kitu kidogo ambacho kwa siku nyingi tumezoea wakiitisha kusema kwamba ni chai. Kwa hivyo katika eneo la magharibi kuanzia leo hali itakuwa tofauti, maanake magari yameweza kuzuiwa hapa, wale maabiria, wale waendeshaji wa yale magari wameweza kukamatwa ikiwa walikuwa na makosa yoyote ambayo yanakwenda kinyume na sheria za trafiki, na pia kuweza kusomewa mashtaka papa hapa na kuweza kupigwa faini. Kwa hivyo kuna ule uwazi, hauhitajiki labda kupelekwa katika kituo cha polisi, ama hauambiwi subiri, ama hauambiwi kwamba labda ngojea kidogo. Kila kitu kinafanyika moja kwa moja. Kwa hivyo nitazungumza tu na wale washikadau ambao wamekuwa wanahusika na shughuli hiyo. Karibu sana kwenye KTN News, labda utufahamishe jina, utufahamishe pia jukumu lako katika eneo la magharibi, na pia utuambie kwa nini mmeweza kuja na ujio huu mpya katika barabara.
Shukran na watangazaji. Kwa majina naitwa Rashid Yakub. Mi ndo mkubwa wa region katika hii region ya Western, nasimamia idara ya usalama. Kwa vile mnayaona leo, hii kazi tutafanya pamoja na polisi na department zingine ambayo wanahusika katika barabara, moja yao ikiwa NTSA, vile vile tuko na KENHA, tuko na vile vile wa officers kutoka ODPP, tuko na magistrate. Makosa chochote ikiwa detected inachukuliwa hatua hapo hapo hapo. Hakuna kuhangaisha mwananchi, enda police station andikisha statement. Tuko na mobile courts ambayo watasunguka katika kila sehemu ambayo tunashuku magari ziko mbovu katika barabara, vile vile watu hawatii amri za barabara. Tutaifanya kazi, si ati tumetoa traffic but tumefanya multi agency, kitu inaitwa multi agency. Hakuna mtu officers ya traffic mtaona katika barabara peke yake. Wale mtaona katika barabara peke yao, hiyo sio amri ya serikali, si amri ya mkuu ya usalama. Hawa ni watu ambayo wanatafuta pesa kwa mfuko yao. Asante.
Na tumeona changamoto kubwa imekuwa ni kwamba wengi wa wasafiri na waendesha magari wanalalamika kwamba labda wale maafisa wa trafiki wamekuwa wanatumia vile vizuizi kupata kitu kidogo. Labda pia hii ni njia ya kuhakikisha kwamba kuna uwazi na usawa katika barabara zetu.
Ukweli hiyo ni ukweli kwa sababu kuna maofisa wengine walikuwa wanafanya kazi kinyume ya sheria. Na saa hii mnaona kazi vile inafanyika, mtu akishikwa hapo hapo, si mambo ya kuongojea. Lakini wale officers ambayo wako, si wote wabaya, kuna moja mbili tatu ambayo si ambayo watu wa kuaminika, na wale tumewachukua hatua, tumetoa katika system ya traffic. Lakini wale ambayo wanafanya kazi mzuri, wanajali maslahi ya nchi yao na wanajua kweli ile kazi wanayofanya ni kazi muhimu, wako.
Kutokana na ile ilani ambayo Mutyambai ameitoa ni kwamba wewe kama komando wa polisi katika eneo lako, wewe ndio una jukumu la kuamua labda kizuizi kitakuwa wapi, na pia maafisa wa trafiki wakiweza kufanya kosa, wewe ndio utakuwa kulaumiwa. Nyinyi mmepokea vipi ile habari? Na sasa itakuwa inabidi pia wewe uwe makini kuhakikisha kwamba wale ambao umewatuma kule nje ni watu wa kuaminika.
Kusema kweli, hiyo order imetolewa na mkubwa wetu Inspector General. That was order tulikuwa tukiongojea sana, na kwa in fact mumeona kuna hata wananchi wanafurahia amri ambayo mkubwa wa polisi Mutyambai alitoa, officers wananchi wanafurahia. Vile vile mkiona barabara sahi, hata ajali mingi ya barabara haziko. Ni moja mbili ya kukufa ni ya kukufa, lakini ajali zimepungua, na ninahimiza wananchi ya kuwa wale ambayo wanafikiria ya kuwa tumetoa roadblocks ama police check up, hiyo kweli, alafu waibebe excess, watumie unroadworthy vehicle katika barabara zetu, hiyo hatutakubali. Yetu hatutatangaza. Utatukuta sahi katika hii barabara ya Kakamega Vihiga Road, baada ya masaa ingine tutaweza kuhama katika barabara zingine. Hii ni mobile, tutaweza enda pahali popote, na vile mnaona niko na wenzangu ma county commanders ya Busia, Vihiga na ya Bungoma, ili naye waone Kakamega inafanya kazi gani, na waende watekeleze kazi kama hii, wasiende kufanya kazi peke yao, waende wafanye na multi agency.
Katika siku nyingi tumeona vitu kama hivi vinafanyika, ni sheria nzuri, lakini baada ya muda hali inarudi jinsi ilivyokuwa. Unadhani ni kitu ambacho kitaweza kuendelea kwa muda mrefu?
Hii ninakuhakikishia ni vile tumeanza, hatutalegeza kamba. Hakuna kusema ati hii ni hii tutaendelea hivi hivi na hamtaona mabadiliko. Kazi ni hii, tutaendelea na hii kazi ya multi agency katika safety zetu za barabarani. Asante.
Huyo ni Rashid Yakubu ambaye ni komanda wa polisi katika eneo la Magharibi akizungumzia ujio wa sheria mpya ambayo inahakikisha kwamba katika vizuizi vya barabarani kuna mahakama pale na kuna washikadau mbalimbali katika sekta ya usafiri kupunguza vile visa vya ufisadi ambavyo vimekuwa vinashuhudiwa. Kwa hivyo hapa wale ambao wanakamatwa wameweza kufikishwa mahakamani papa hapa, wamepigwa faini papa hapa, na pia sheria mbalimbali zimeweza kuchukuliwa. Kwa hivyo hayo ni magari ambayo yameweza kuzuiliwa katika barabara ya kutoka Kakamega kwenda hadi Kisumu na maafisa wa polisi pamoja na wale washikadau wakiwemo NTSA na wengine wengi ambao wanahakikisha kwamba ukikamatwa unapigwa faini papo hapo, na ikiwa hauna ile faini basi unapelekwa korokoroni. Kwa hivyo kuna usawa, kuna uwazi. Ile hali ya toa 50 toa 100 sasa itaingia katika kumbukumbu ya vitabu vya sahau. Na kando na hayo, wale maafisa wa trafiki ambao ni wapenda kitu kidogo, sasa chuma chao kimotoni, maana itakuwa vigumu kwao kupata chai ya kawaida.
Mtazamaji, muda umeturuhusu hayo tu kwenye taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Ali Manzu, tuombe kesho ifike tuone yale ambayo tutakuwa tumekuandalia. Kipindi cha The Big Story kinakujia kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.